Sawa kusema maneno haya bila hofu na mashaka, usoni sina haya. Ule wasawa kusema maneno haya bila hofu na mashaka, usoni sina haya. Kufuta ubaya wangu na kuniumba upya tena, kuondoa mashaka yangu na kunipa ujasiri. Umefuta machozi yangu nilipoumizwa, umerejesha furaha yangu iliyopotezwa. Umetenda Bwana, umetenda Yesu, umetenda Bwana, umetenda Yesu. Wewe ni Mungu unayetenda tena na tena. Wewe ni Baba unayetenda tena na tena. Tena na tena, unatenda tena na tena. Tena na tena, unatenda tena na tena. Wewe ni Mungu unayetenda tena na tena. Wewe ni Baba unayetenda tena na tena. Tena na tena, unatenda tena na tena. Tena na tena, unatenda tena na tena. Umenitendea mengi Bwana, umenitendea mengi Mungu, nimeziona huruma zako kwangu, nimeziona fadhili zako kwangu. Lile shimo walilonichimbia, ule ubaya walionitakia, wewe Mungu sio kama mwanadamu. Wewe Mungu sio kama mwanadamu. Kila siku kuna wema bite ninauona. Kila siku Mungu unanifanyia surprise mpya. Kila siku Mungu unanipandisha viwango vingine. Sifa utukufu ninakupa Mungu wa uzima wangu, na ningeishi vipi dunia ya dhiki bila we Mungu wangu. Sifa utukufu ninakupa Mungu wa uzima wangu, ningeishi vipi dunia ya dhiki bila we Mungu wangu.
Kwa wale wanaochukua matukio wanaanzia miguuni mpaka juu. Itakuwa yapendeza. Mungu ametusikia, mvua imepata.
Cha muhimu anachohitaji. Ona, wazazi, anza kuja huku. Yule aende kule, wewe uje huku. Endelea pale katikati, tunaangalia sasa, watakutana pale ili tuweze kuona kilichoendelea, maana tumewaambia leo ni siku ya pekee sana. Leo sio siku ya mchezo. Angalieni wale mlioko pale karibu, unaweza kuona vizuri, halafu mambo yakae sawa. Haya, kile kitu kilichokuwa kimefichwa mgongoni kilikuwa ni cha bibi harusi. Amina. Bibi harusi anangojea, utafikiria ni magodoro ya Kichina. Jamaa amepata ambao hamjaoa, vijana wa kiume na wa kike, anzeni kutafuta, ila siwashauri kuchagua leo. Leo wote wamependeza, tafuteni siku nyingine, maana unaweza ukaona leo ukamwona amependeza hivyo, baada ya siku mbili ukadhani sio yeye. Kwa hiyo ni washauri mchague siku nyingine. Inapendeza sasa, hata jezi waliotafuta ni ya kipekee kabisa. Naona kwa kweli inapendeza. Hapa ilipo Gasto, nasikia anasema tusiende haraka, mimi nikabidhiwe changu niondoke, maana akishafundishwa tu ikitokea na kutokea. Wale mnaolala peke yenu huwa hamna kitu mnakosa. Ni washauri. Asante sana, naomba kila mmoja wetu ainamishe uso wake tunapoomba. Mtakatifu, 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 Mungu mkuu na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu Kristo unayetupenda sana, wewe uliyeanzisha utaratibu huu wa ndoa pale Edeni, tunakushukuru sana kwa ulinzi wako tangu vijana hawa waanze uchumba mpaka sasa wanapokuja kuhitimisha, umekuwa pamoja nao. Tunakushukuru tangu tutangaze tangazo hili katika kanisa hili kwamba kutakuwa na ndoa ya leo, umetulinda mpaka sasa. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kuleta Pastor Mlozi kwa ajili ya kufungisha ndoa hii. Tunaomba msaada wa Roho Mtakatifu ili kila kusudi jema litakalosemwa, iwe ni kwa mtumishi wako, iwe ni wale watakaoimba. Yesu Kristo, naomba ndoa hii ikutukuze wewe. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba uvuvio wa pekee sana kwa pasta atakayesema maneno machache kabla ya kufungisha au baada ya kufundisha. Basi jina lako litukuzwe. Uwe pamoja nasi, tubariki sana, bariki maharusi wetu kwa jina lake Yesu, amen.
Maishani mwenu mkapendane siku hata siku hadi kifo kitakapowatenga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Jambo. Imekuwa wakati mwingine tena mzuri. Imekuwa tena wakati mwingine mzuri rafiki zetu hawa wawili ambao wametuleta hapa tusherekee pamoja nao katika siku ya umakini. Bwana awabariki sana. Nichukue tu dakika chache hizi kushughulika na kuwaunganisha vijana hawa Gaston pamoja na Salome. Kwa ufupi, nimeshakaa nao muda wa kutosha. Hamna hata amina kidogo ya kunipongeza nikatoa moyo. Kwani mnafikiri wanakuja tu hapa na kutana nao hapa? Haiwezekani. Wamejibu maswali yangu 60 bila utani, serious. Nimekaa nao wao na wenzao, maana kuna seti mbili, wengine wanatazamiwa kufunga ndoa yao dakika chache zijazo. Yawezekana wamepata tarehe, naomba wapelekewe maiki wanipe tarehe yao ya kuachana ili nijue mbele ya mashahidi wengi. Napomaliza najua tarehe yao ya kuachana ni tarehe. Unaanza na nani sasa nani? Ili tujue hapa mbele ya wazee wa kanisa, mashahidi wengi wapo hapa. Nipatieni tarehe ya kuachana. Haya, bwana msemaji wa familia kumbe ni Gasto. Gasto, sema tarehe. Tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani? Sasa jamani, nilikubaliana nao kama hawatapata tarehe, twendeni kwenye ubwabwa. Maana ubwabwa umeshaiva. Wakiipata tarehe alafu wakaja ofisini kwangu, mimi nifanyeje? Bakora. Kwa hivyo mbele ya umati mkubwa huu wamesema hawana tarehe ya kuachana, nami naifunga ndoa hii nikijua wazi ya kwamba hawana tarehe ya kuachana. Nami namshukuru Bwana kwamba hawana tarehe ya kuachana, maana wangeitaja tarehe ningeondoka kimya kimya, maana siku kutengeneza ndoa za mkataba na sijafundishwa wala kufunzwa hivyo. Bwana awabariki sana. Naomba kabla sijaunganisha katika ndoa hii nisome fungu fupi hapa la mbaraka kwa ajili yenu. Nina fungu moja tu, Gaston pamoja na Salome, ambalo natamani muweze kushirikiana pamoja nami. Fungu hili linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na aya ya 7. Maandiko matakatifu yanasema, kadhalika enyi ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa nini? Kwa akili, na kumpa heshima mke kama chombo kisicho na nguvu. Cha kwanza ambacho Mtume Paulo amekiweka kama kiango kinachoonekana ni wanaume kuishi na wake zao kwa akili. Neno akili limeandikwa kwenye Biblia mara 232 likieleza matukio ambayo yanapaswa yachukuliwe kwa akili. Watawala wanapaswa watawale kwa akili, mahakimu wanapaswa wahukumu kwa akili, na mambo maamuzi mengi yatumike kwa akili, akili, akili. Na watu wengi ambao wamepewa majukumu mazito na Mungu wameagizwa kuishi kwa akili. Mwanaume aliyepewa majukumu ya kuitunza nyumba yake ameagizwa pia kuishi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema kuishi kwa akili namaanisha hivi Gasto. Sio baada ya wiki mbili unasema unaanza baba, tumechacha hatuna hata ugali. Maana yake uliambiwa uishi kwa akili. Si ulikuwa mnaongezeka? Unaanza kulia. Sasa hivi mwanaume akilia analia kwa sauti ya ngapi? Ya nne.
Ya tatu. Hakuna kulialia hapa, ni kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wote hakuna siku unatangaza nimechacha, siku zote una hela, ila tu unamwambia haijaingia, ila inakuja. Mama nani, chemsha chemsha vingine hapo, ila haijaingia. Hakuna kitu kibaya ambacho wanawake wengi duniani wataniunga mkono hapa wanaposikia brother amesema sina hela, so what next? Badala ya kusema zinakuja, zimechelewa kidogo, tufanye maarifa mengine. Hiyo ndio akili. Sasa unasema kabisa mwanaume mzima sina hela, unaanzia wapi hata hiyo? Ili upate msaada wa tuwaisi wako, yaani msaidizi wako huyo mama, mwambie imechelewa kidogo. Sasa unaona tutumie mpango gani wa pamoja? Analeta na kwambia wanawake wana akili kuliko wanaume. Ulikuwa hujasikia? Kwa nini Mungu anasema utaishije kwa akili na mtu asiyekuwa na akili? Wanawake wana akili. Kama hujajua hilo, chukua bajeti, simamia mwezi mzima kama kamasi asikutoka. Anajua wapi kwa kununua hiki, kwa kununua hiki. Wewe unaenda na tai yako sokoni, nyanya za 500 atakuuzia 5. Mwachie mwenye akili akupe akili. Wanaume wengi wanadhani wanawake hawana akili. Neno lililosema hapa eti vyombo vidhaifu au visivyo na nguvu. Kwa Kiingereza sahihi si kwamba havina nguvu, viko wiki. No, neno lilotumika sio wiki. Neno lilotumika ni delicate. Delicate sio wiki. Kiswahili kwa hakuna Kiswahili kizuri. Glasi ni ya thamani kweli au uongo? Lakini ni delicate. Unapaswa uihandle with care, Kisukuma wanasema. Tumekazana, Biblia imesema wanawake dhaifu hawana mpango wote. Nani amekwambia? Umepoteza nguvu kazi ya nguvu, maana ni msaidizi wako. Yaani wanasema si eti wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Mlianza kuweza siku nyingi, hamkuwa mjagundua.
Gaston, ni yeye au ni mwingine? Salome, naomba ukumbushe. Na hujui kama ni yeye. Sasa ninakuuliza ni yeye. Sasa thibitisha alafu uniambie ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu na mbele za mkutano huu ili kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati mwanadamu alipokuwa hawana hatia. Nalo linafananishwa na muunganiko wa Kristo na kanisa lake. Jambo hilo takatifu alilibariki na kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema ya kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa katika kicho cha Mungu ili wakae siku zote bila kutengana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaagiza sasa Gaston na Salome, mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika ya kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyokusudiwa na neno wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana harusi kuatishia maneno yafuatayo.
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote ili mimi Gasto Alex Didas
sijui pingamizi lolote, ili mimi nani nisiunganishwe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na Salome Emmanuel Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui. Subiri kidogo. Studio, sikiliza. Bibi harusi ndio sauti yake. Umeona ulivyoniharibia somo. Naomba kurudia. Salome uko sahihi. Usiongeze hilo. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote ili mimi Salome Emmanuel Daudi
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na Gasto Alex Didas.
Bwana Yesu asifiwe. Punguza kidogo, waitafute. Bwana harusi, utajibu ndio nakubali au nakataa kwa sentensi ifuatayo. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji, utamheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na utakaa na utawaacha wengine wote, utadumu kuishi na yeye tu siku zenu zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi, je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji, utamheshimu na kumtunza na katika ugonjwa na katika afya, na utawaacha wengine wote, utadumu kuishi na yeye tu siku zenu zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba kupokea tangazo kutoka kwa wazazi wa bibi harusi. Ni nani anamtoa binti huyu kuolewa na kijana huyu hivi leo?
Mimi Haruni namtoa Salome aolewe na Bwana Gasto Alex.
Bwana harusi, fuatishia maneno yafuatayo. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwa kweli ya kwamba
washuhudie kwa kweli ya kwamba mimi Gasto Alex Didas nakutoa wewe Salome Emmanuel
mimi nakutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti yatakapotutenganisha.
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti yatakapotutenganisha,
Sijasikia vizuri. Mpaka mauti yatakapotutenganisha.
mpaka mauti yatakapotutenganisha,
Mpaka mauti yatakapotutenganisha.
mpaka mauti yatakapotutenganisha.
Na kwa amri takatifu ya Mungu,
Na kwa amri takatifu ya Mungu na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
na katika mambo hayo nakupa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi, na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwa kweli ya kwamba
washuhudie kwa kweli ya kwamba
mimi
mimi Salome Emmanuel Daudi
nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Gasto Alex Didas
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenganisha.
mpaka mauti
Mpaka mauti itakapotutenganisha.
Mpaka mauti itakapotutenganisha.
Mpaka mauti itakapotutenganisha.
Mpaka mauti itakapotutenganisha.
Na kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu,
Na kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na katika mambo hayo,
Na katika mambo haya
mwangalie usoni Gasto, nakupa ahadi yako.
nakupa ahadi yangu.
Basi aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Gasto na Salome wamekubaliana kuishi maisha matakatifu ya ndoa na wameonyesha kusudio lao mbele za mkutano huu na hususan kwa namna ya pekee mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Na sasa mimi mtumishi wa Bwana Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza na kutamka ya kuwa Gasto na Salome wamekuwa mtu mume na mtu mke katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, msimamizi wa historia za kila mmoja wetu, leo umetengeneza historia mpya kati ya Gasto na Salome, kwamba umewaunganisha mwenyewe kwa mamlaka itokayo juu, kwa nguvu zako zisizoonekana, kwa namna ya ajabu tusiyoielewa, ya kwamba wamekuwa mwili mmoja. Nasi watumishi wako kwa unyenyekevu mwingi tunakusihi ya kwamba ukaikubali huduma yetu ya leo, ya kwamba kawaunganishe vijana hawa, wapatie kuishi maisha matakatifu na bora ya unyumba kama walivyoahidiana kila mmoja, si hapa tu, hata katika semina zetu, ya kwamba wataendelea kuwa waaminifu kila mmoja na mwingine. Tafadhali Baba, wawezeshe, wapatie uaminifu, nguvu na mamlaka tokazo juu mbinguni zikaandamane pamoja nao. Nami nawaombea ombi hili fupi lenye mibaraka tele, ya kwamba kila aina za baraka za ndoa takatifu zikaweze kuwa juu ya watoto hawa. Watunze Mungu wetu, waongoze na wafanikishe, na ukiona vema kama sehemu ya furaha na zawadi ya ndoa yao, wapatie uwezo, wafungue matumbo yao, wajipatie watoto wa kiume na wa kike waliotoka katika viuno vyao wenyewe, wakaongezee furaha katika nyumba yao. Baba, wafanikishe katika kazi za mikono yao, wapatie akili zenye akili, kufunguka kwa akili zao, kujiongezea miradi.